Wakati wa ibada wa kusikia neno, sauti yako.
Wewe na yeye nani mkubwa? Sasa kwa nini unakimbia? Eti hulale usingizi maana wanapiga piga huko nje. Inakuhusu nini? Wakati fulani huwa tukiongea hivi mtu ananitazama anasema, "Wewe pastor unaongea tu maana hajakukuta." Yamenikuta sana. Usinione hivi. Nimelala maeneo ambayo wameingia mpaka ndani. Lakini sera yangu ni moja tu. Nikigundua ni wao na wala sio wezi, sihangaiki, maana vita sio ya kwangu. Malaika wapo, kwa nini waliacha mpaka aingie humu ndani? Staili ya Mungu wakati mwingine ya kupambana, kuna saa anawavuta adui zake waje karibu ili awakung'ute vizuri. Haleluya. Eliya akakimbia. Wewe kwa muda wako utasoma hii story. Mimi nataka nikusimulie ili uone kwamba saa ikifika utaweza kusimama kweli. Anakimbishwa na huyu. Na kinachotufanya mara nyingi tuogope ni kwa sababu tunasahau kule Mungu alipotutoa. Kwa kuna saa unasahau, unaogopa. Na mimi nikuambie, ukiona kuna jambo zito lolote mbele yako, acha kulijadili jambo hilo. Anza kujadili matendo makuu ya Mungu katika maisha yako.
Amina.
Ni kweli tuko siku za mwisho, lakini taarifa ni hii: shetani hawezi kushinda vita hii. Mshindi ni Emmanuel Yesu Kristo.
Amina.
Hata kama watumie mbinu gani, hata kama watumie uchumi, umenisikiza vizuri hapo eh? Hata kama watumie magonjwa, hata kama walete kila kukicha, mwisho wa yote anayeshinda vita hii ni Yesu Kristo.
Amina.
Kwa nini tuogope? Amelala chini ya mti Eliya anasema bora nife. Anasema kwani mimi ni bora kuliko wazee wangu? Ni kama yule kijana wa Kirusi. Eliya anasema bora nitolewe roho na Mungu kuliko nitolewe na wachawi. Eliya amesahau kama angelisimama Yezebeli akatuma watu, akatoa tamko moja tu, unajua angesemaje? Moto ushuke. Na ungefanya nini? Ungeshuka. Kama huelewi, nenda kasome mtangulizi wake. Baada ya Eliya kuondoka, alikuja Elisha ambaye nitawaambia habari zake muda si mrefu. Alivamiwa na askari siku moja, akatoa amri, moto ulishuka ukala kikosi kizima. Wakaenda wengine nao wakaletwa tena, nao wakapigwa moto kikosi kizima. Yule mwingine alipotumwa ndiye akawa mjanja, akaomba msamaha, asema mtumishi wa Mungu, yaishe, maana wenzangu wameungua moto na wengine yaishe. Na mimi nataka niwape habari njema. Macho yako yangelifunguliwa ukaona hapa tulipo sasa hivi kuna moto wa Mungu umetuzunguka mahali hapa. Hata hivi ninavyoongea na nyinyi, nguvu za giza ambazo ziko hapa sasa hivi, ambazo zimetulia namna hii, ziko hapa, ziko zinapata shida kuliko unavyofikiria.
Amina.
Kwa sababu kuna uwepo wa Mungu sio wa kawaida. Mungu yuko upande wetu. Haleluya.
Amina.
Haleluya. Haleluya. Anasema bora nife. Mwanaume yuko pale chini ametulia, anasikia anaguswa na malaika, anambia amka ule. Ile kushtuka namna hii, anakuta mkate umeokwa. Alafu uone Eliya, kuna watu ambao mbele za Mungu wanaongea ukweli. Musa, Eliya, Petro si wanafiki mbele za Mungu. Umewahi kumwambia Mungu bora nife? Alafu huyo jamani mbabe anaamshwa kula chakula na malaika. Tuko sawa sawa? Anakula mkate na maji, Biblia inasema akarudi kulala. Hataki mjadala. Kwamba mpango wangu wa kufa uko wapi? Pamoja na mkate ulioleta. Bado mpango uko. Na malaika naye akamwacha akalala, akamwamsha mara ya pili. Hii mara ya pili ndio nataka uisikilize, kwa sababu ndipo huenda nitamalizia hapo. Na ninakusihi uandike tu, usije ukasoma Kiswahili cha zamani. Hiki cha kisasa kimeweka katika uzito wa pekee. Sikiliza. Fungu la 5, Wafalme wa Kwanza 19. Sikiliza maneno haya. Basi Eliya akalala chini ya mti huo, akashikwa na usingizi. Punde malaika akaja, akamgusa na kumwambia, amka ule. Eliya alipotazama akaona mkate uliookwa juu ya makaa na chupa ya maji karibu na kichwa chake. Kuna watu wenye raha jamani, hadi chupa ya maji unaletewa na malaika. Alafu unakuwa mbabe, unarudi kulala.
Sikiliza hii sasa. Fungu la 6. Oh. Fungu la 6 ndio. Eliya alipotazama akaona mkate uliokuwa juu ya makaa na chupa ya maji karibu na kichwa chake. Basi akala, akanywa, akalala tena. Korofi kabisa huyu jamaa, lakini mtu wa Mungu. Fungu la 7. Malaika wa Mwenyezi Mungu akamjia tena mara ya pili, akamgusa na kumwambia, amka ule. Hapa ndipo nataka usikilize sasa. Amka ule, la sivyo safari itakuwa ngumu mno kwako. Haleluya.
Amina.
Yaani kufa hufi. Kwa taarifa nayokupa Eliya, kufa ufanye nini? Bado una ya kufanya. Ila iko namna hii, usipokula tena awamu hii, safari iliyoko mbele yako itakuwa ngumu sana. Kwa ni bora ule, maana kuna kitu hujakikamilisha. Na mimi nataka unisikilize hapa. Katika zama hizi za uasi, ambao hawatakula chakula ambacho ni neno la Mungu wakashiba, safari itakuwa ngumu sana. Itakuwa ngumu mno. Ambao hawatakula hili neno likakaa katika maisha yao, ambao wanasoma Biblia kwa kushtukizwa mpaka asikie matukio ndipo aanze kusoma. Nataka nikuambie uliyeko hapa na unayenisikiliza, jenga mazoea na tabia ya kula neno la Mungu katika maisha yako.
Amina.
Ndugu zangu, tutasoma vitabu vingi tutakaovisoma, tutasikiliza wahubiri wengi tutakaowasikiliza, tunawakubali tunavyowakubali, lakini ukweli uko hivi, katika vitabu vyote unavyoweza kusoma hakuna kitabu kinachofikia hiki hapa.
Amina.
Hiki kina kila kitu. Kitabu hiki. Hiki kina mambo ya kilimo yako humu. Nilipowafundisha masuala ya uchumi nilinukuu kitabu hiki, mnakumbuka vizuri. Nilipofundisha masuala ya afya nilikuja kwenye kitabu hiki hiki. Hiki kina kila kitu. Tenga muda wa kujisomea Biblia, na usisome Biblia kama gazeti. Soma Biblia kwa maombi. Unapotenga muda wako kusoma Biblia, kaa chini, mwambie Yesu, nahitaji nikusikie ukisema kupitia hapa. Naye asema hivi, huko tunakoenda ndugu zangu, zama hizi za uasi, kama hujala neno huwezi kupita kwa usalama. Safari itakuwa ni ngumu sana kwako. Sikia, kama unategemea viongozi wa dini, nikwambie wako viongozi wa dini ambao tayari wameshakubali kubadilisha neno. Wanatumia maoni yao. Mungu atusaidie sana. Simama katika neno la Mungu na neno la Mungu peke yake. Acha kuanza kusikiliza kwamba kiongozi wangu wa dini anasema nini. Saa ile ikifika ya hukumu, huwezi kusimama na kiongozi wa dini. Utasimama wewe kama wewe. Kula neno la Mungu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Anasema safari hii ni ndefu. Usipokula chakula hutaweza. Kula chakula. Kula chakula. Chakula gani? Sema ni mkate wa kiroho. Chakula gani hiki? Ni maombi. Chakula gani hiki? Ni kushuhudia. Haleluya. Anza kushuhudia, waambie watu habari za Yesu. Eliya hakuishia hapo. Kuna kazi ambayo alikuwa anakwenda kuifanya, ambayo na wewe nitakwambia leo. Anasema kitu cha kwanza, akamwambia nenda utamkuta mtu ambaye anaitwa Elisha. Ukimkuta huyo utamuweka, utamtia mafuta awe nabii mahali pako. Na hapa napo nataka upaelewe. Akatii neno la Bwana. Na wewe uliyeko hapo unanisikiliza, huwezi kusimama siku za mwisho kama sio mtii kwa neno la Bwana. Mungu anapokuambia fanya kitu, msikilize, ana akili kuliko wewe. Wanajeshi wote wanajua ukiwa jeshini wakati wa mapambano unasikiliza amri ya mkubwa wako. Akikwambia lala chini, huwezi kumwambia kuna matope. Na ukijidai kwamba wewe ni jeuri, hutaki kumsikiliza, unaweza ukashtukia. Kama kweli inawezekana kushtukia, umenielewa eh? Kichwa hakipo. Maana yeye anaona kule nini kinachoendelea, wewe huoni. Mungu anaposema huu ni wakati wa kuomba, msikilize, omba. Huwezi kujua kinachoendelea katika ulimwengu wa roho. Inawezekana katika ulimwengu wa mwili ni kana kwamba mambo yako vizuri, lakini katika ulimwengu wa roho Hali imechafuka. Mungu anapokuambia sasa muombee mtu fulani, usibishane naye, kwa sababu Mungu anajua kinachoendelea. Na nikwambie, kuna saa Mungu anaweza kukuletea sauti yake ndani ya moyo wako kwa ajili ya kumwombea mtu fulani. Omba kwa ajili ya mtu huyo, na wala usihangaike hivi nimwombee kitu gani. Wewe mwambie tu Mungu, tenda kitu fulani. Na unasema inakuwaje Mungu huyo huyo ndiye aniletee wazo la kuomba, alafu namuomba yeye huyo huyo? Sikiliza ili nikupe jibu lako sasa. Iko namna hii. Mungu ameweka kanuni zake za kiutendaji, na moja kanuni yake ni hii: hakuna badiliko lolote la kiutendaji duniani litakalofanyika bila kumtumia mtu. Ndio maana hata shetani hawezi kufanya kitu bila kutumia mtu. Mshike mkono jirani yako, mwambie tuko pamoja. Hata mimi nayeongea na wewe niliwahi kupona tukio moja la hatari sana, lakini wakati ule tumeshapona katika tukio hilo. Tena tulikuwa na huyu bwana naye anayepiga picha hapa, wakati huo ilikuwa ni gari kuungua. Wakati huo huo nilikuta missed call nyingi sana kwenye simu yangu. Nilipomrudia aliyenipigia ni mama mmoja yuko huko Uswisi, ananiambia muda huu kuanzia saa fulani Mungu alinipa mzigo mkubwa kukuombea, ila nilikuwa sijui nikuombee nini. Kwa hiyo nikaa tu ninaomba. Anasema kila nikijaribu kuacha nakuta ule mzigo unaongezeka. Sasa nikaendelea kuomba tena. Muda wote ambao alikuwa yuko kwenye maombi ndio muda ambapo gari yetu ilipata shida. Huo huo. Mungu atusaidie sana. Ndugu zangu, tuwaombee watoto wetu ambao tumewazaa hawa mnavyoona, tuwaombee. Wamekuwa au kuzaliwa kipindi kigumu kuliko mnavyofikiria. Kinahitaji hekima ya Mungu. Kipindi ambapo ndoa za jinsia moja zinahalalishwa na zinapiganiwa kama haki. Kipindi ambapo jinsi wanavyoendelea kukua watoto hawa, tutafikia wakati ambapo adhabu ya mtoto aliyekosea hairuhusiwi. Kwa hiyo anaachwa afanye vile anavyotaka, wakati maandiko yanasema usimnyime mtoto kitu gani? Mapigo. Tunafikia hatua ambayo baba na kijana wake mwenye miaka 18 wanatunishiana misuli ndani. Ukianza kusema nakwambia nitakudunda. Mzee na yeye anasema na mimi nitakudunda. Kijana anamwambia mzee usinichezee, nanyanyua vyuma mimi. Mnaonifuatilia kwenye Instagram mliona niliposti posti moja ngumu sana ya baba mmoja wa kizungu ambaye kijana wake ni amemzaa kijana wa kiume lakini anajisikia kuwa mwanamke, wanaita transgender. Kwa hiyo akaamua kushona mavazi ya kike, akaamua kununua viatu vya kike, akatengeneza na nywele kichwani za kike, anatembea kama mwanamke. Kilichobakia tu ni sauti ndio ameshindwa kubadilisha, ila nahisi huenda akiweza, huenda atabadilisha mpaka na sauti. Sasa ilikuwa ni kama show, maonyesho makubwa.